Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii story ambayo Maimartha kaibuka nayo kuwa V alitumwa, V wa Kiredio alitumwa na Zuchu kwenda kumpeleleza Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na Asma, lakini mwisho wa siku Diamond baada ya kujua kuwa Zuchu katuma mpelelezi kumpeleleza kwenye mahusiano yake na Asma, Diamond akaamua kupita na huyo mpelelezi ambaye ni V. Mpaka sasa ndo hivyo, unaambiwa za chinchini kuwa bado wako pamoja japo V karudi kwa Kiredio. Sasa Maimartha baada ya kuwa ameleta hii story kuwa Diamond alipita na mpelelezi wa Zuchu V baada ya V kuwa ametumwa na Zuchu kuwa eti akapeleleza Diamond kutoka na Asma.
Kumbe inasemekana Asma na V walikuwa na jambo lao. Walikutana Kibiti kwa Bwana Simba. Unaambiwa Zuchu bila kufahamu nini ambacho kinaendelea, alihisi kuna sintofahamu kuhusiana na uhusiano wa Diamond pamoja na Asma. Ikabidi azungumze na V, akiamini V yuko na Kiredio na yeye yuko na Nasibu, wanaweza wakapigania na mapenzi yao. Akamwambia V, naomba nisaidie kunichunguzia Asma, nahisi kuna kitu sikielewi baina ya yeye na Diamond Platnumz. Haikuishia hapo. V akapewa kazi, akalivaa jola chuo kikuu, akaianza kazi. Basi hata alimaliza, unamjua Simba, unamsikia, hata hajamaliza hiyo kazi, Simba akapita na V fia. Kwa hiyo Zuu akawa amekula hasara ya mwandani wake na mpelelezi wake. Hivyo hapa ninavyowaambia, Zuu mikono kaiweka kichwani. Hayo ndiyo ambayo basi Simba la Masimba akamsapoti mengi kodi, na akamwambia apite kwa madalali aangalie gari anayoitaka. Basi hata kabla hajaipata hiyo gari akakutana na dalali bingwa. Dalali akamwambia, ehe, vipi, tatizo lako nini? Vi akasahau kama ana shida gani, akamwambia sina vitu vya ndani. Basi dalali bingwa akamtupia milioni 15. Na hiyo ndio safari fupi ya mrembo wetu baada ya kuachana na content creator. Huku Asma akabaki anasononeka sana. Kwa nini Vi utumwe kazi ya kijasusi ya aina hiyo kwa mtu baki, wakati unanijua mimi niko kampani moja na boyfriend wako? Masononeko ya Asma yalikuwa mengi, lakini haswa alimuonea huruma Kiredio kwa sababu yalikuwa yanatendeka, alikuwa anashuhudia kwa macho yake. He, na unaambiwa Nasibu na Asma kuachana ni ngumu. Wewe unaambiwa hata saa 9 usiku Nasibu akipiga simu moja tu kwa Asma wanaonana. Sijui mmenielewa mahusiano ya hivyo. Haya, mtanisamehe jamani.
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema Damai unatuchanganya bwana, kwa hiyo Asma hayuko tena na Ndaro. Huyu anasema au yupo na wote wawili. Huyu anasema mambo ni mengi, ili mradi tu akili zisilale. Huyu anasema sio Ndaro tu na Alikamwe pia. Huyu akaja akasema yani anatuvuruga balaa. Huyu anasema kuwa ila Maimartha. Huyu akasema kwamba bora Zuchu angemtuma Peptida, kazi ya ujasusi anaiweza yule, angeleta ushahidi wote. Huyu akaja akasema Damai atakufa mdomo wazi, wabongo kwa umbea hamlali. Huyu akaja akasema mazito nyie, aliyetumwa naye akaliwa, ila Simba hapana ise, hiyo ni sehemu ya siri au ya jumuiya. Huyu akaja akasema ni jumuiya kipenzi, kwa sababu kwamba yani Maimartha, hili sakata kila siku nalibadilisha kichwa cha habari tuvuruga mbea. Huyu anasema na kweli kila siku. Wanasema kwamba sema ndio maana Kiredio anakonda na mengi sana ise. Huyu anasema kabisa. Sasa dada yake Asma Staples anauza unga wa lishe, ashajaribu kuunywa kweli jamani.
Huyu akaja akasema hata anyweje, kama moyo haujatulia utabaki vile vile. Huyu anasema astaghfirullah, ila tumwachie Mungu. Siku hizi maripo ni hapa hapa duniani, ni maripo au malipo. Huyu anasema kwamba naomba unisaidie, boyfriend wangu yupo na nani sasa hivi Maimartha? Huyu anasema upo na mimi usijichoshe binti, yupo na mimi usijichoshe binti. Huyu anasema kama ni wewe atarudi tu. Huyu anasema kwamba ila wewe bibi unazeeka vibaya sana, natamani hata wakufunge maana unakera kutwa kuwafuatilia watoto. Huyu anasema jamani ulale Maimartha. Huyu akaja akasema kuwa Mai, hela yako ni ngumu sana. Hakikisha hauhongi, maana ina dhambi sana. Huyu anasema wewe ndo mbea sasa, mwenye habari za kuaminika, sio wambea wanaopotosha habari kuprotect mwenye habari. Huyu anasema Damai anachekesha akiwa sio shangazi yako. Inawezekana Damai ni mpelelezi anajificha kwenye umbea tu jamani. Huyu anasema ila Maimartha wewe ni jasusi la kimataifa. Kwa sababu kwamba mbona Asma kila mwanaume ni yeye, mara Baba Levo, Ally Kamwe, Ndaro, Diamond, hii ni hatari aisee. Huyu anasema una uhakika kwamba hao wote watu wake kashawahi kutambulisha mahusiano au wanampachikia tu baada ya kuona watu wanapenda kujua habari za Asma na wao wanatembea na upepo. Huyu anasema kabla anasema kabla gani ila Karembo mimi nakakubali sana. By the hii ni kabla gani au anaonyesha kwamba kabila gani? Huyu anasema nasemaje? Huyu anasema jamani, Asma si alikuwa mpenzi wa mwanae Diamond, mbunge wa Kigoma, mbunge wa Kigoma mjini. Sasa iweje tena baba mtu naye aonje mapishi? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mama kwa kuyakuza huyo. Sasa kwamba ukisikia vya moto moto ndio hivi sasa. Kwa sababu kwamba hizi ndio shughuli za shakha. Huyu anasema kwamba Mai huwa anaomba msamaha wa nini sijui. Yaani mtanisamee jamani. Kwa sababu kwamba Zuhura wivu tamuua na wivu ukizidi ataachika vile vile. Huyu anasema ila bongo bwana wewe kwamba wewe Maimartha ulikuwepo wakati wanaongea. Huyu anasema mpelelezi naye kaliwa. Kwa kwamba hata ningekuwa mimi wewe. Kwa sababu kwamba eti kazi ya kijasusi. Zuchu kapata hasara. Taslim in Senga's voice. Huyu anasema hatimaye mjumbe kauawa, wahenga hoi. Hatimaye mjumbe kauawa, wahenga hoi. Aliyetumwa kaliwa. Do, mazito kweli kweli. Maimartha, kama ni kweli basi itakuwa hiyo ni hatari kweli kweli. Simba atakuwa acheki na wowote.